Mpaka sasa hivi ninapozungumza kisima kimoja kimeshakamilika ambao ni juhudi na maji yamepatikana mengi, lakini pia hapa maeneo ya Mdyanda ambayo ndio Kumnyika na yenyewe kisima kama mnavyoona kimeshakamilika, lakini kuna shughuli baadhi ambazo zinatakiwa ziweze kukamilisha ili masuala ya ujenzi wa mradi yaweze kufanyika. Kwa hiyo nimekuja kusimama hapa niweze kuwaelezea wananchi kuwa kisima hiki kishakamilika, kazi itakayofuata sasa ni kujenga miundombinu ya maji. Miundombinu ya maji maana yake tutajenga matenki, tenki kubwa pale juu mlimani, lakini pia tutafunga pampu hapa kisimani, lakini pia tutaunganisha umeme na pia tutafunga pampu kwa ajili ya kuweza kusukuma maji na kushuka maji kwa wananchi.
Mama Ndalichako, watu tunapenda kubadilika badilika. Wamepita watu wengi, viongozi wengi wa kina Sazugwango na wengineo, ilikuwa ni ahadi ambazo hazionekani. Mama ameenda kwa vitendo. Mama ameenda kwa nini? Kwa vitendo. Tumupe ushirikiano. Kwa kweli, mwenyekiti wa halmashauri na makamu mwenyekiti, mama atakapokuwa amefika hapa, tutajitahidi kushauriana na wenyeviti wetu wa halmashauri wawalaike wakina mama kwa ngoma ya Mnyika, tuweze kumpongeza na kumshukuru sana.
Mimi mwaka wa kwanza kuingia hapa mjini mwaka 2002. Miji yote imejengwa, mimi nipo. Kwa kweli huu mradi wa maji umefika. Mwenyezi Mungu amjalie ndugu Profesa Ndalichako. Kwa kweli huyu mama hatuna cha kumpa ila Mwenyezi Mungu amzidishie umri mrefu. Mimi nimechota maji mpaka mausiku ya saa 7. Tunaacha wame ndani. Lakini kwa hivi sasa tunamshukuru Mungu. Mimi natoa historia, mimi ndio mwanamke wa kwanza kujenga hapa. Lakini kwa huu mradi wa maji, kwa kweli naona kama Mwenyezi Mungu yani ametutoa katika matatizo mengi. Sina mengi ya kuongea, ila Mwenyezi Mungu awazidishie.
Kwa kweli sina mengi ya kuzungumza, ila namshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan, pamoja na makamu wa Rais Philip Mpango na mbunge wetu Profesa Joyce Ndalichako kwa kuona shida hii ya maji walionayo wananchi wa Kumnyika na kutuwezesha kisima hiki. Kwa kweli sina cha kusema, ni zaidi ya kuwamshukuru sana, kushukuru uongozi mzima na kuwapongeza wanawake wa Mdyanda Kumnyika kwa kutuliwa ndoo kichwani. Hongereni sana kwa kweli.
Kwa neema ya Mungu leo mimi siamini. RUWASA maji bombani, mama ameongea. Wamehangaika wakiacha wenzao majumbani, wanaenda kutafuta nini? Maji. Niwaambie ndugu zangu, kilio hiki kinaenda kuisha na hamkukosea. Wakati tunatafuta kula mwaka ule, mwaka jana, yapo mambo mengi yalisemwa. Selemani aliongoza miaka 5, maji hatukuyaona. Selemani aliongoza miaka 5, soko limehamishwa, lakini vitu vyote vinarudi hapa. Selemani oye! Ndugu zanguni, leo ni siku ya furaha, leo ni siku ya kushangilia maji. Niwaombe tena watu wa RUWASA, kama tenki linakaa kule, wakati mnatekeleza tenki kule juu na miundombinu yote ya kupitisha mabomba kwenye mitaa hii minne, ni mitaa minne kote mfanye usanifu. Tutakaporudi hapa na mbunge aje kuzindua maji.
Mnawaona hawa watu wachache wamewakilisha watu walio wengi ambao walikwisha kata tamaa. Lazima mimi niseme ukweli, watu walisha kata tamaa. Mimi nimekuwa mwenyekiti wa kitongoji miaka 15, nachaguliwa eneo hili hili, tunazungumza maji tutaleta. Nimemaliza udiwani miaka 5 ya kwanza, tunakuja na wagombea wenzangu na tunashinda, tunasema maji tutaleta.
Kwa hiyo baadhi ya watu ambao hawana imani hawaamini kama kweli maji yamekuja, lakini nina uhakika chini ya rais wetu Jemadari, nina matumaini makubwa yeye na safu yake akishuka huku chini na jembe letu Ndalichako, wala hatutachukua muda mrefu. Niwaombe tu, na hakika wananiona, niombe chonde chonde spidi ya kuleta maji kwenye kata hii ya Kumnyika, maeneo haya ya Mjanda na maeneo yote ambayo wamekwisha chimba, lakini utekelezaji wake unaenda kwa taratibu. Ninawaomba sana viongozi wangu wa taifa, viongozi wangu wa mkoa, viongozi wangu wa wilaya, ninapiga magoti waongeze spidi ili waweze kutuhudumia haraka.
Tutakuwa sasa tumefika mahali wanapeana mawili matatu kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda sawasawa.
Kwa kweli tulikuwa tunapata shida sana juu ya maji. Kwa kweli tunashukuru Mungu wametutoa ndoo kichwani.
Mlikuwa mnayapata wapi maji?
Tulihangaika sana kwa muda, yani maji.
Mlikuwa mnayapata wapi?
Yani tulikuwa tunahangaika, unaenda kwa mtu kuchota maji aliyejaliwa kuwa na maji. Wakati mwingine anakusimanga, Anasema chota ndoo mbili, usitumalizie maji. Lakini saa hizi kwa kweli tunamshukuru Mungu. Ndio maana tumeweza kuamka kuja kushuhudia maji kweli kama yamepatikana.
Maji ambayo tulikuwa tunayapata, kwanza kuna maji ya asili ambayo tulikuwa tunaenda kuyatafuta, ambayo ukiangalia juu yake wanakuwa kuna kinyesi wakati wa mvua, yale maji yanatiririka na kile kinyesi, lakini tunavumilia hivyo hivyo, mara waseme tuchemshe tu, wengine hawawezi kuchemsha. Pia watoto wetu walikuwa wanapata minyoo mara kwa mara kwa ajili ya yale maji ambayo yalikuwa yanakuja na uchafu mwingi. Pia palikuwa ni sehemu ambayo wengine wale wazee hawawezi, ni kwenye milima mikubwa, unakuta kuyapata ni shida. Wengine unakuta kwamba kulikuwa na bomba ambalo linaitwa bomba la serikali. Sasa unakuta kwamba tunakuwa ni foleni hadi usiku saa 7, unakuta vibaka nao wanataka kutuvamia. Kwa hiyo ikawa ni tatizo, ndoo zinakuwa inakuwa na mistari mirefu ambayo unaweza kukaa mpaka saa 9 za usiku, na huku nyumbani watoto unakuta kwamba wanahangaika au kuibiwa au kuvamiwa. Kwa hiyo tukawa tunaona ni changamoto sana, ukame ukawa mwingi. Pia tulionekana wachafu mno, kukosa maji ya kufulia au kuoshea vyombo au kupigia nyumba deki. Kwa hiyo tumeshukuru sana, wametukumbuka, wametuletea maendeleo ya haraka ambayo mwanamke mpaka saa hizi huu uchafu tunautokomeza. Nguo unakuta mtu anaonekana kama hayuko mjini, anakuwa ni vumbi tupu na kudharaulika, na ndani ya mwanamume kuonekana kwamba amechota muda mrefu, labda alikwenda kwa mahawara zake. Kwa hiyo hata ndoa ziliamua kuwa zinahisiwa kuvunjika kutokana na mgogoro wa maji hayo.
Kwa hiyo maji haya kwa sababu yamechimbwa, maana yake hatua inayofuata niombe serikali yangu sikivu, na wamekuwa wakifanya hivi, na wakati ukiangalia mradi huu, hizi fedha zilizochimbwa ni fedha za serikali ya Tanzania. Kwa hiyo kwa sababu bado kuna kufanya pump test, bado maji hayajafungwa na kusambazwa, kwa hiyo huwa kuna kuchelewa hapo. Niombe nitoe wito kwamba kwa maana ya visima hivyo, na hasa kwa maana ya kata Kumnyika na kwa maana ya kumtua mama ndoo kichwani, kwamba jambo hili la kuweka budget, kujua maji yanafikaje kule mlimani, yanateremka kwa wananchi kwa ajili ya matumizi, liweze kufanyika kwa haraka ili watu waanze kutumia maji kuweza kutoka katika adha hiyo ambayo ni ya muda mrefu.